Okay, na kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ya pili mstari wa 7. Sina Biblia. Aliyenao nisomee. Yes.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nchi, akampulizia pumzi.
Wait. Fine, kaa chini. Kwa hiyo tunakuta namba 1 kwenye nchi, ndani yake kuna miili ya watu. Ndani ya nchi. Namba 1 kuna miili ya watu. So, maandiko yananiambia Mungu akamtoa mtu kwenye nchi. Kwa ndani ya mavumbi kuna miili ya watu. Si mimi, ni Biblia. Labda kama usome vizuri. Sasa nimekwambia nakwenda Mzembezi yuko wapi? Mzembezi leo amekuwa connected na mzungu leo asubuhi 12 kwenye gari yake, mzungu akamsimamisha, wakaongea, akampatia contact kwamba wanataka kufanya biashara. Huyo mzungu ametoka sijui Ujerumani. Kamuona tu Mzembezi, kaniambia nataka tufanye biashara ya tourism mimi na wewe. Simple but sure. No, niliombea nguo jana, sijajua kama umezivaa leo. Unazivaa na ukizivaa sio unaivaa, tunaisemesha kwamba yeah, Mzembezi amefika au hajafika? Ameondoka eh? Amekuja kuniambia asubuhi kwamba mzungu wametaka kufanya tourism business pamoja. Mimi ni nani nizuie? Siwezi kuzuia. Haleluya. Kwa Biblia inaniambia kwamba Mungu akafanya mtu kutoka kwenye mavumbi ya nini? Kwenye mavumbi ya nchi. Kwa hiyo tunaona sasa kwamba kwenye nchi kuna miili ya watu. Kwa hiyo kumbe ni rahisi mimi kuchukua udongo nikautengeneza kwa shape ninayotaka, nikaupulizia pumzi, nikautuma mtaani. Yeah. Ndivyo maandiko yanavyoniambia, sijui kwako. Yeah. That's why nimekwambia mimi naenda kufanya watu 20,000 kwa mwezi mmoja. Auelewi ninachokisema? Okay. Kama hii uelewi, don't worry. Nenda sura ya 3 mstari wa anzia mstari wa 16. Aliyepata somo. Aha. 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 Endelea. Twende vizuri, twende vizuri. Twende vizuri. Anasema ardhi. Sasa nataka niwatofautishie vitu hivi viwili. Neno ardhi, ardhi na nchi ni vitu viwili tofauti. Havifanani. Kwa hiyo usije ukachanganya nchi na ukachanganya na ardhi ukafikiri vinafanana. Ni kama vile mtu akisema taifa hili lote na nchi hii yote, usifikiri vinafanana. Havifanani. Havifanani. Kwa hiyo usijaribu kuchukua statement ya kwamba nchi hii yote, taifa hili lote, ukafikia taifa ni nchi na nchi ni taifa. No. Kwenye Kiingereza tungesema country and nation. Huwezi ukasema country ni nation na nation ni country. No. Havifanani. Sasa kwenye nchi kuna vitu vitatu mle ndani. Kuna ardhi, kuna nchi, kuna taifa. Na vyote vinadili na ardhi na vina sababu zake kuweko na vinatoa kila kimoja kimoja kwa sehemu yake. Sasa ukisoma vizuri kwenye Sura ya pili inasema Bwana Mungu akamfanya mwanadamu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, si ndio? Ya nchi. Sawa sawa. Sura ya kumi, hiyo sura ya pili, ya tatu mstari wa 12, 11, 12 inazungumzia habari ya nyoka kwamba kwa sababu hiyo nyoka umelaaniwa kuliko viumbe vyote. Alafu anasemaje? Anasema kwa tumbo utakwenda. Alafu anazungumzia sentensi moja ambayo sidhani kama ipo wazi kwenye macho ya watu. Anasema hivi, nawe utakula mavumbi ya nchi. Na unajua kabisa nyoka hali vumbi. Kwa hiyo kama Mungu amempatia authority nyoka ya kula mavumbi ya nchi, maana yake nini? Maana yake Mungu amempatia shetani kula miili ya watu. Ha? Na kufikirisha, yani nataka ingie kidogo. So sasa nimekupa tu mtasari, nimekwambia nakupatia mtasari. Angalia sura ya kwanza mstari kuanzia wa 24. Aliyepata some.
Mungu akasema, nchi na izae viumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa na vitambaa.
Amen. Kaa chini. Anasema nchi na izae. Hajasema Mungu akawaumba wanyama. No. Mungu aliumba mbingu na nchi. Then akakomandi nchi ianze kutoa mnyama. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo Mungu aliumba twiga, alipoumba nyama, alipoumba sungura. No. Maandiko anasema akakomandi nchi ikaanza kubeba mimba. You people, you are very lazy, you know. Sitaki kuongea na nyinyi tena, nailisha. Yeah? Eh? Something very new. This is genuine. That's why mnacheza na ardhi, mnaiona ya kawaida. Mungu asingemwambia Ada, asingemwambia Joshua, mahali popote nyayo za miguu zitakapokanyaga mmeteka. Neno kuteka haimaanishi utateka nini sasa? Utateka nini? Utateka ile gorofa? No, haiwezekani. Na anapozungumzia habari ya kuteka, lazima uwe na uhakika kwenye ardhi kuna miji iko kabisa. Na ndio maana ukivuka Kenya unaambiwa upo Kenya, na ukivuka huku unaambiwa upo huku. Na mipaka mingine imepita katikati ya maji, watu hawakai. Lakini siku mtu akiingia utakuta nchi nzima wanajua leo sehemu fulani. Watu ambao hawakai hakuna kijiji kabisa. Lakini mtu akivuka kiingia kwenye mpaka mtu mwingine, nchi yote inaelewa kwamba watu fulani wamevuka leo wamekuja huku. Na acha nikubadilishe pengine sentence. Nenda sura ya 3 mstari wa 19. Simesema nihubirie habari ya nchi, ndio naihubiri hivi.
Nasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Aha. Fine. See? Anasema utakula kwa jasho mpaka utakaporudi wapi? Ardhini. Asoma vumbini, ardhini. Alafu anasema kwa maana ulitoka wapi? Mavumbini. Oh, fine. Nilitoka mavumbini. Okay. Kwa hiyo Mungu alikuja kunichukua mahali nilikokuwa naishi kwenye mavumbi. Kwa hiyo kwenye mavumbi ni nyumba za watu. Kwa hiyo mtu huwa hafi kwa design hii. No, huwa hafi. Kwa sababu kifo, tafsiri ya mtu ambaye anaogopa kifo ndo kufa. Lakini kwa mtu anayeelewa mwenye akili kama ya kwangu, no, kifo hakiko.
Why? Kwa sababu kabla sijatembea nilikuwa naishi. Kilichofanyika ni kuwa transformed, kuchukua uraia wa kutembea kutoka kwenye uraia. That's why maandiko yananiambiaje? Biblia inaniambiaje? Eh? Yesu anasemaje kule mbele? Anasema, mauti kuu wapi kutisha kwako? Which means nothing. Nami nimekupatia funguo za mbinguni. Si ndio? Milango ya sasa kuzimu iko wapi? Kuzimu, milango ya kuzimu ipo wapi? Ipo juu ya nini? Ya nchi. Which means hapa kuna watu wanaishi hapa. Kuna watu wanaishi. Basi acha nikushirikishe hivi. Kwa nini ushawahi kuwaza ikulu haikujengwa sehemu nyingine ikajengwa ilipojengwa? Acha tuliache hilo. Fikiri hivi. Sasa hivi tuna utawala wa kidemokrasia, tuondoe demokrasia. Wale walioishi siku nyingi wanafahamu kwa kuna machief, then kulikuwa kuna king domains territories. Na mtu alikuwa ha question. Kwa mfano kama sasa hivi tuna malkia mmoja dunia nzima, tuna malkia mmoja anaitwa Elizabeth. Hakuna mtu anaye question. Watu watamjadili Tony Blair, watamjadili David Cameron, watamjadili sijui David gani. Wote wakifanya vibaya wanaweza kaondolewa kabisa kwa kula, lakini hakuna anayemgusa malkia wa Uingereza. Why? Mwenye nchi ya Uingereza ni malkia wa Uingereza. Na hakuna mtu mwenye ujasiri wa kumuondoa malkia wa Uingereza kwa sababu amepewa mamlaka ya kuongoza anachokiongoza na roho inayotawala ardhi. Na anayetawala ardhi obviously anatawala mili ya watu. Na ndio mtu wa mwisho kwamba wewe kufa, wewe usife. Okay. Acha nikusemeshe hivi. Inawezekana hiyo uielewe. Acha nikusemeshe mstari huu hapa. Biblia Adam anaambiwaje? Anasema kwamba utarudi kwenye ardhi maana wewe ni mavumbi. Sawa? Okay. Kitabu cha Kutoka sura ya 8. Sitakusoma. Inasemaje? Inasema Mungu akamwambia Musa, yapige mavumbi ya ardhi. Musa alipopiga mavumbi ya ardhi zikawa chawa. Oh. Kwa hiyo mavumbi yaliyokuwepo pale kabla hayajaingiziwa roho yalikuwa mavumbi. Then baada ya kuingiziwa roho zikawa chawa. Okay. Acha niseme hivi. Fikiri umekufa saizi. Baada ya masaa mawili baada ya kufa, hata kama umefia juu ya mti kwenye kichanja kizuri tu, ushajiuliza baada ya masaa mawili wadudu wanaotoka kwenye mwili wako wanatokea? Wakati nikitembea kama hivi hakuna mdudu, si ndio? Nikishakufa saizi wadudu hawatoki nje kuingia ndani ya mwili, wanatoka ndani ya mwili, wanatoka nje. Wapi wanatoka? Inawezekana wengine hawajanielewa. Nasema hivi, ukifia kwenye kochi baada ya masaa mawili kutoka kufa, wadudu wanaanza kutoka kwenye mwili wako, wanatoka nje. Ila hawatoki nje kuingia kwenye mwili wako, wanatoka kwenye mwili wako. Walikuwa wanakaa wapi? Maana nilikuwa naoga, nilikuwa natembea, nilikuwa nafanya kila kitu, nilikuwa nakohoa, nilikuwa nafanya kila kitu. Hawa wadudu wanatokea wapi? Ukipata jibu la wanatokea wapi, utapata jibu chawa ziliko. Maana maandiko yanasema, alimwambia vitu vingi, akasema piga mavumbi yakawa chawa, nyenyua mavumbi rusha juu zikawa inzi, sijui kitu gani kitu gani zikawa chura. Fine. Swali ni hili, yale mavumbi tuliyokuwa tunayachezea, kumbe ndani yake yana roho ya inzi, na mengine yana roho ya chawa, na mengine yana roho ya chura. Lakini kwa kuwa hakuna roho inaweza ikaactivate ikatoka kwenye vumbi ikawa kiumbe. Sasa unaweza ukaelewa maandiko yanasemaje, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, sio kwa kila mtu, kwa kila kiumbe.
Ulimwenguni, sio duniani, ulimwenguni mote. Maana yake kuna miti. Ukisoma kitabu cha Zaburi anasemaje? Anasema miti na iimbe, nchi na ishangilie. Najaribu kufafanulia. Sasa najaribu kuambia, nikikufundisha ninachokufundisha, I'm telling you, ukibaki kuwa maskini, shauri lako. Nachokifanya na nao mikono kwenye maisha yako, sio kusema Mungu hakuonekana. Okay. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Nitamalizia hapo afu nakutoa. Sitaki nikulishe vitu vyote kwa sasa hivi. Baadaye ndo tuna kazi. Na baadaye tuna kazi ya huyu mgeni aliyetoka Dar es Salaam. Amekuja na lukuki ya watu. Nafikiri sio amekuja kwa nani? Hapo hapo Latko, amefikia Latko. Kutoka tukawaangalia hapo Latko. Wamekaa pale. No, I'm a prophet of God. No. Alafu jana anasema alikuwa ananiona nimevaa hivi leo. Yaani wakati jana ananiona mbele na nyuma alikuwa nimevaa hivi. Kwa nilivyoenda akaniambia ni wewe nimekuona jana mbele na nyuma. Papa nikamwambia angalia nyuma, akanikuta. Nikamwambia angalia na huku. Angalia kwenye gari. You know, yeah, ukiona wewe upo jinsi ulivyo, ukafanya vitu vyote na kuonea huruma. That's why na symbolize vitu. Lakini nikitaka nikisema niharibu maisha ya kila mtu, uamki kesho. Kwa hii knowledge niliyokupatia ya nchi peke yake inatosha kuelewa kwamba na vitu vingapi ndani ya nchi hii tu peke yake. Inatosha kuonyesha na vitu gani ndani. Angalia sura ya 4 kitabu cha Mwanzo. Sasa mimi nakwambia kwa kikaa hapa ndani ondoa stress, wewe nakufa kesho, mimi sijui na virusi, mimi na kansa, viache hivyo vitu. Shika nachokueleza. Unajua ukiwa busy na ugonjwa, na ugonjwa utakuwa busy na wewe. Sawa sawa? Yaani ukishakuwa busy na ugonjwa, na ugonjwa unakuwa busy na wewe, kwa sababu ugonjwa ni roho. Kama nafikiri tena kamuuliza Hezekia, Mungu alimwambia Isaya, kamwambie Hezekia ugonjwa anaoumwa hatapona. Kwa hiyo Mungu ana list ya magonjwa yanayopona na yasiyopona. Anayo. Lakini kama alimwambia ugonjwa huu hutapona, kilimsukuma nini tena kumwambia Hezekia? Kamwambie Hezekia anapona. Yeah. Maana ameshasema ugonjwa huu huponi. Hezekia kajitetea akamwambia, mwambie kama ni hivyo sawa, anapona. Yeah. Nataka nikufundishe. Nikikufundisha nikikuweka mahali. Wewe usifikiri tu mtu anatoa Prado. Umeona ile Prado imekuja leo mchana, umeiona? Umeiona eh? Eh. Usione mtu anatoa Prado mpya. Prado mpya. Nikitoka hapa sasa naenda kwenye ibada ya Wahindi. Wamenialika nyumbani kwao, naenda kuwapiga gospel. Na nikifika na wachabanga kuliko unavyoelewa. Kwa sababu maandiko yanasema omba mataifa wawe nini? Urithi. Naenda kuwachabanga kuliko unavyoelewa. Chabanga kwa sababu natafuta mabasi. Maana kama umejitolea Prado, sasa hivi natafuta mabasi, subiri niende. Chabanga kweli kweli. Ukipata kitu kufanya, fanya. Sawa sawa? Okay. Sura ya 4 kitabu cha Mwanzo. Sura ya 4 kitabu cha Mwanzo. Mstari wa anzia mstari wa 5.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Nenda mstari wa 7.
Kama ukitenda vyema utapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo itakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Sawa. Nenda mstari wa 11.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Twende, endelea.
iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Amen. All right. Anasema basi Kaini umelaaniwa wewe katika ardhi. Hakumlaani vitu vingine vyote. Alilaani ardhi kwa ajili ya Kaini, na akasema kwa sababu nchi imefunua kinywa kupokea damu ya ndugu yako. Sasa lile neno nchi imepokea kinywa kwa ajili yako, haifanani na kulaniwa kwenye ardhi. Acha tujadili kwanza nchi. Kama nchi inaweza ikapokea na ikafungua kinywa, kwa sentensi nyingine, nchi ni kitu kinachotembea au ni mtu anayekaa au ni sehemu ambayo ni makutano ya vikao kadha wa kadha. Sasa hauwezi ukaelewa ambako umeenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 anaposema, naam, nazishuhudiza mbingu na nchi siku ya leo mbele yenu, ya kwamba nimeweka uzima na mauti, laana na baraka. Kwa hiyo basi, laana yoyote haikai ndani ya mtu. Laana yoyote inakaa kwenye nchi na inakaa kwenye mbingu. Kwenye mbingu si sana, maana maandiko yanasema utakalolifunga huku chini na huko juu limefungwa. Kwa hiyo cha kudili nacho ni nchi. Sasa hautaweza kuelewa ambako umemweleza mtu mmoja anaitwa Ibrahim alipoambiwa nenda kwenye nchi nitakayokuonyesha, hakumwambia nenda kwenye mbingu nitakayokuonyesha. Kama hili ni jambo gumu, acha nikupe mfano mwingine utakusaidia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Nasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
All right. See? Mkishapokea nguvu mtakuwa mashahidi wa miji. Mtakuwa ni mashahidi wa miji. Lakini mwisho wa siku lazima nguvu mlio nayo imalizikie kwenye nchi. Na mtakuwa mashahidi kutoka Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Sasa hautaelewa mwisho wa nchi kuna kitu gani kama watu hawakai na hakuna miji. Ni mpaka umekutana na mtu mmoja anaitwa Nuhu. Ukikutana na Nuhu atakusimulia vizuri, maana kwenye Nuhu kuna matukio makubwa muhimu sana ambayo wachungaji wengi hawafundishi. Tukio la kwanza ni Nuhu kwenda kuchapa injili mahali ambako watu hawako. Fika pale akakusanya nyoka, akakusanya tembo, akakusanya farasi, akakusanya pundamilia, akakusanya swala. Alafu akaanza kuchapa injili. Akamwambia, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tembo akaitikia amen. Wakati huo sungura ndio yupo kwenye praise team. Na mkutano umewekwa pale. Na nyani ndio MC. Halafu panya anajishughulisha na kuwahudumia watoto. Na nyoka amekaa juu, maana hawezi kukaa chini kwa sababu si mfupi, ni kama vile nukta. Kwa hiyo lazima atafute namna ya kujining'iniza ili amsikie Nuhu vizuri. Halafu chui anamkaribisha Nuhu, anamwambia karibu binadamu, sema na sisi watoto wako twasikia. Maana injili hii sio injili ya Bwana wa majeshi. Injili hii ni mfalme wa wafalme, anayemiliki nchi, anayemiliki kila kitu. Ona, Nuhu akasema nashukuru sana wanyama kwa kunisikia, maana nimekaa kwenye miji ya wanadamu, nimewachapa injili miaka 100 na hawajasikia. Lakini hii ni ya kwenu sasa, sikilizeni injili ya Bwana. Hasira ya Bwana imewaka chini ya jua, na Mungu yupo tayari kufyeka kila chenye uhai na kitambaacho. Nyoka akawa wa kwanza, akasema tufanyeje tupate kuokoka? Akasema kubali kuingia kwenye safina. Akasema wala haina shida. Kwa hiyo nyoka wa kwanza akapita mbele. Nuhu akapata mafunuo, maana haiwezekani kumjua nyoka wa kike na mwanaume, maana hawana ndevu. Kwa hiyo ikabidi achape injili nyingine, wajitambulishe wenyewe kwamba mimi ni msichana na mimi ni mvulana. Kaambia safari ya kuingia kwenye safina imefika, ingieni. Wakaingia. Panya anawaona wanaingia kwenye safina. Wakamwambia Nuhu kwamba sisi hatuwezi kuingia kwenye safina, huyu nyoka nimemwona jana na meza mwenzangu hivi mzima mzima. Nuhu akamwambia sina injili nyingine, ninachojua yeye amevipatanisha vitu vyote na nafsi ya kwake. Wataka kupona hukumu ya maji, panya, ingia kwenye safina. Panya akasema sina maswali, naingia kwa neno lako.
Biblia hainiambii samaki waliingia. Kasome kwenye Biblia yako, wala nyangumi aliingia. Mwewe akawa watatu kuuliza. Akasema hata sisi tuingie. Sema si haina shida tunaingia. Wakaingia. Kuku na vifaranga wanawaona. Wakamwambia sisi tuingie huko ndani. Huyu jamaa hana adabu kabisa. Nikitotoa hata kabla miezi mitatu sijafaidi, anachukua watoto wangu. Akasema ninachokielewa, yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Gospel. Sasa huwezi ukaelewa kwa kusema kitabu cha Warumi anaposema na viumbe vyote vinaugua vikisubiri kufanya upya. Hii kinachokufundisha huwezi ukaelewa leo nchi yako inatetemeka kivipi. Akamaliza Injili, maandiko yanasema kisha Mungu akafungua kinywa cha nchi, akafungua madirisha ya mbingu. Maandiko yanasema maji ya nchi yalikuwa yanatoka na madirisha ya mbinguni yanatoa maji. Kwa hiyo system ya kawaida, madirisha yakitoa mvua, kazi ya nchi ni kufungua kinywa na kumeza yale maji. Lakini kwa sasa kila kitu kimegoma, mwenye uhai lazima afe. Na labda nikuulize swali moja, kitakusaidia. Ushawahi kufikiria kwa nini Mungu aliapa kwamba sitateketeza mwanadamu kwa maji tena? Sio kwamba aliwaonea, kwa sababu maji ndiyo yaliyotoa nchi. Kwa hiyo yalipopewa nafasi ya kuharibu, hayakuacha mpaka roho. Akasema yeye nimepata hasara. Yaani maji nimeyatuma yamechakaza, kwa sababu maji ndiyo yaliyotengeneza nchi na nchi imetoka ndani ya maji. Kwa hiyo maji yalipopewa jukumu la kufyeka yaliteketeza, kufuta kabisa kila kitu. Alipokuja sema no, hii sasa hivi hapana. Kuanzia leo na hapa sitamteketeza mwanadamu kwa maji, kwa moto. Maandiko yanasema watateseka kwenye moto milele. Kwa lugha nyingine, moto hauna nguvu ya kuondoa uhai wa binadamu. Umesema umejuaje? Kasome maandiko yako yanasema vizuri. Mtu yoyote aliyechomwa kwenye moto, hata umteketeze namna gani, utakuja kumkuta ipo vile vile, lakini sio kwenye maji. Kwenye maji hukuti chochote. Tuachane na hivi vitu. Acha nikupeleke sehemu nyingine afu tumalize uende. Alright? Alright. Alright. Ushajiuliza kwa nini watu hili swali nikiwauliza nyinyi kwa akili zenu mtajibu vingine. Acha niwaeleze hivi. Kitabu cha Hagai. Cha Hagai. Utaenda kusoma Hagai sura ya kwanza na sura ya pili, Habakuki sura ya kwanza na sura ya pili. Utaenda kufanya wewe mwenyewe uko kwenda kusoma. Nyanyua sadaka yako. Nyanyua sadaka yako, nyanyua sadaka yako. Nyanyua sadaka yako. Mungu akubariki. Na kuna wengine waliochelewa kufika na mabegi hapo. Kachukua begi lako. Kama chelewa kufika na begi, kachukua begi lako. Wakati